Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Assalamu alaikum. Wa Tanzania hususan washabiki wa mpira wa miguu, washabiki wa jana leo katika upatikanaji wa tickets kulikuwa na shida ya kupata zile tickets. Changamoto ilikuwepo ilikuwa ili upate ile kadi ambayo ndio kama ticket, ilikuwa lazima useme jina, namba ya simu, mambo ya NIDA, process ambayo kusema ukweli ilikuwa inachukua mtu mmoja kati ya dakika 7 mpaka 10 kupata tiketi moja. Maana yake ingetuchukua siku 5-6 kuweza kuuza tiketi 50,000 tu. Sasa tukakaa na wenzetu wahusika, kwa maana vendors, tumekubaliana kwa sababu hii ni mara yao ya kwanza kusimamia na uuzaji wa tiketi huu, na tumewambia kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanaotaka tickets, kupunguza misongamano. Kwa hiyo kuna mambo tumekubaliana ili kutatua changamoto hii ambayo kusema kweli ingetupunguzia club sana mapato. Tulichokubaliana sasa, tiketi zile ziuzwe kama yani bila huo mchakato wote wa kuulizana namba ya simu, sijui NIDA namba, sijui mambo gani yote. Sasa tumesema haya hapana kwa situation hii. Kwa hiyo na tumeombea waongeze wauzaji kwenye vituo. Kwa hiyo vituo vile vile tulivyovitangaza wameongezeka wauzaji, lakini huo mchakato sasa wa upatikanaji wa hizo tiketi tumeurahisisha. Tumeurahisisha kwa nia ya kufanya zoezi liende kwa haraka. Kwa hiyo tunachoomba washabiki wetu, kwanza tunaomba radhi kwa changamoto hiyo. Wenzetu wale ni wageni katika jambo hili, lakini taasisi ya kiserikali ambayo imeamua ilisimamie lenyewe, na sisi tunaheshimu hilo. Kwa hiyo katika ugeni lazima kutakuwa na changamoto hizo ambazo sasa tushaanza kuzitatua. Tunaomba wapenzi wetu waende vituoni, changamoto hiyo tushaitatua. Ukienda unanunua tiketi yako kwa haraka ili kesho uweze kuja mpirani. Rai yangu na ombi langu kwa Watanzania na hususan wana Simba, tuhakikishe leo tunamaliza zoezi la ununuaji tiketi ili kuepusha misongamano kesho ya uingiaji. Sasa tukifanya mchezo na tuna viwanja viwili pale, kutakuwa na msongamano mkubwa. Kwa hiyo leo tununue tiketi ili kesho tupate kazi ya kuingia uwanjani. Mechi itaanza kesho kama muda tuliotangaza saa 10. Kwa hiyo ni vizuri watu wakaja mpirani mapema. Kutakuwa na wauzaji vyakula ndani na nje ya uwanja. Kwa hiyo hata ukija saa 3 asubuhi, saa 4 chakula kipo. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Changamoto hii sasa tumeshaitatua, tusonge mbele.
14 August tunazindua wiki ya Simba. Wiki ya Simba. Nafahamu ukiacha mwaka jana kutokana na mabadiliko ya ratiba za Champions League, miaka yote wiki ya Simba kilele chake inakuwa ni tarehe 8, ile siku yenyewe inaitwa SIMBA_DAY, tarehe 8 August. Na kwa kuwa mwaka huu kutokana pia na mabadiliko ya ratiba za ligi kote duniani ikiwemo Tanzania, imebidi tubadilishe wiki ya Simba na SIMBA_DAY yenyewe, badala ya kuwa tarehe 8, safari hii kwanza kesho ndio inaanza wiki ya Simba na kilele chake ni tarehe 22, siku ambayo ndio ile inaita SIMBA_DAY. Wiki hii ya Simba inaitwa Champions Week. Champions Week sponsored by SportPesa. Wiki ya mabingwa inaitwa. Wiki hii mabingwa tunajinafasi. Tunaomba Watanzania wengine watuachie wiki yetu. Tunalo jambo letu.
Kilele chake ni tarehe 22 Agosti. Tuna mambo mengi tunatarajia kuwafanya katika Champions Week. Na pale kwenye Champions League Week inaokaa pale juu, inakuja chini yake another level. Mwaka jana tukuja nini? Next level. This is Champions Week. Champions Week another level. Sponsored by SportPesa. Ndio main sponsor wa club ya Simba. Narudia, Champions Week another level. Ndio maana Champions League Week, ndio maana ya kuweka hizo trophies. Bahati mbaya sana flight imechelewa ya ile trophy yetu tulioichukua jana kule Mwanza, takiwa nao likae hapa. Msimu mmoja tumepata mataji manne. Mataji manne. Hakuna klabu iliyofanya hivyo Tanzania. Official trophies za nchi. Sio trophies za nchi, yani za taifa. Zote nne tumechukua. Na kama ligi ya vijana ikiendelea, tunachukua na ya tano. So far tunaongoza ligi ya vijana na 17. Manake huo ndo ukubwa wa klabu ya Simba. Ndio maana tumesema another level. Tuna kwa wanawake, kwa vijana, si Champions ya nchi, Azam Federation, Charity Shield, kila kitaji litakalotokea nchi hii tunabeba. Kwa hiyo tumeanza hivyo na ndio maana tunaita another level, na naamini wanahabari kupitia nyinyi tatusaidia sana katika kuelezea wiki yetu hii. Kesho tuna mambo makubwa matatu katika mwanzo wa wiki ya Simba au Champions Week. Mchana tunatarajia kuzindua new logo, logo mpya ya klabu ya Simba. Najua Simba imeingia katika mabadiliko ya kimfumo, kwa lazima tuendane na matakwa ya sasa. Logo yetu sio kwamba ilikuwa mbaya, lakini tumeiboresha ili iendane na matakwa ya sasa ya soko la mpira na soko la kibiashara. Mliona katika account zetu tukiwaomba Watanzania wa create na wanasimba watuletee logo zao. Baada ya majadiliano, bodi imepitisha logo ambayo kesho mchana tunatarajia kuilaunch new logo ya klabu ya Simba. Ndio another level hiyo. Si kwamba tunaondoka katika utamaduni, hapana. Ukiangalia hata clubs kubwa nyingine duniani, Manchester, Chelsea, Barcelona, zote zinafanya mabadiliko ya wakati mwingine club nyingine huku ambazo sisi hatuwezi kufanya zishafanya mpaka mabadiliko ya jezi. Manchester walikuwa wanavaa jezi zao za njano miaka zamani, wakaona tatizo hili, wakaja kuvaa jezi nyekundu. Kwa hiyo sisi tutabaki na nyekundu na nyeupe kama main colors za club, lakini tumeiboresha na kubadilisha logo ya klabu ya Simba ambayo kesho tunailaunch. Kesho hiyo hiyo, baada ya muda mdogo tu, logo ile ikishatembea, tuta launch jezi za msimu wa 2020-21. Another level. This is another level. Tuna launch hiyo jezi mpya ya msimu. Tulikuwa tui launch wakati wa mechi ya Ngao ya Jamii, lakini tukasema kwa nini tusisubiri kuwapa raha wana Simba kwenye wiki yao. Kwa hiyo kesho tuna launch logo, secondly tunakwenda ku launch jezi mpya ya msimu. Always Simba inaanza, wengine wanafuata. Baada ya kulaunch jezi ya msimu, kesho hiyo hiyo pia tutaanza kutambulisha wachezaji wapya wa msimu unaokuja wa 2021. Watu walidhani tuko kimya, nyewe mjaona mtandao wote wala wanaandika tu, hakuna mahali zaidi ya utambulisho wa Wakili Msomi, hakuna mahali tumemtambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo kesho tunaanza. Wakili Msomi shughuli yake ishaisha na jambo lake limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sio imepenya kwa nani. Na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge upande huu, kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander hapa. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, unaweza ukashiriki mkajioga na
Usisahau kusubscribe, kulike